Klabu zinawadanganya wengi, hivyo mimi pia nilihitaji kuwadanganya. Hawakuweza kunifukuza. Timu zote nilizojiunga nazo zilisherehekea mara mbili, wakati niliposaini na kisha wakati nilipoondoka. Haya yalikuwa ni maneno ya Carlos Henrique Raposo, maarufu kama Carlos Kaiser, ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa mpira wa miguu kwa zaidi ya miaka 20, akicheza timu za mataifa mbalimbali duniani ikiwamo Mexico, Ufaransa na hata kwao Brazil, ambazo alisaini nazo na hakuwahi kucheza hata mechi moja katika kipindi chote hicho. Carlos ambaye aliitwa jina la Kaisar alifananishwa sana na mchezaji wa zamani wa Ujerumani Franz Kaiser. Alitumia njia mbalimbali kuhakikisha anasaini na kutokucheza mechi yoyote katika timu zote alizopita. Ni mzaliwa wa ukoo Rio de Janeiro mnamo mwaka 1963. Alikulia katika jiji hilo ambalo linasifika katika suala zima la soka, na hata familia yake ilikuwa ni mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu. Alizaliwa katika familia ambayo mama yake alikuwa ni mlevi wa kupindukia, na hilo ndilo likampa njaa na shauku ya kutafuta pesa kwa njia yoyote ili kujiondoa katika hali ya umasikini. Akiwa mdogo alijaribu kucheza mpira wa miguu lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kipaji. Hivyo akaamua kuja na njia mbadala kwa sababu alifahamu ingekuwa ngumu kwake kuweza kutoboa kama angefuata utaratibu wa kawaida. Alicheza katika timu za vijana za Botafogo na Flamengo kuanzia mwaka 1972 mpaka 79, na baada ya hapo akaanza sasa kazi yake rasmi ya kudanganya na kushawishi timu zimsajili kisha asicheze hata mechi moja. Kaisar alikuwa na mbinu nyingi za udanganyifu. Unaambiwa kama hujawahi kukutana na mtu muongo kiasi kwamba ukimsikiliza tu umekwisha, basi usingeomba kukutana na Carlos. Mchezaji wa zamani wa Brazil Bebeto alishawahi kusema kuwa ulikuwa ukimpa ruhusa ya kumsikiliza basi umekwisha. Kwa maana alikuwa na maneno mazuri kiasi kwamba kama ungemruhusu kuyasema basi ilikuwa umekwisha na ulikuwa huwezi kuepuka kuingia kwenye mtego wake. Mbinu zake alizokuwa anazitumia ni kutafuta nafasi ya kuongea na marais wa timu na kuonyesha CV yake aliyekuwa ameipamba kwa taarifa nyingi za uongo. Katika mazungumzo yake alikuwa akisema kwamba alikuwa akitakiwa hadi na timu kubwa barani Ulaya kama Barcelona, na ilikuwa ngumu kugundua kwa wakati huo kwa sababu hakukuwa na mitandao ya kijamii. Pia alitumia waandishi wa habari aliowalipa kutaka wamfanyie mahojiano kupitia magazeti na television. Lengo kubwa ni kuendelea kujiaminisha kwa watu. Muda mwingine alikuwa akiwalipa hadi mashabiki ili wataje jina lake, mambo ambayo yalikuwa yakiwashawishi viongozi wa timu aliyohitaji wamsajili, na mwisho walimpa mikataba. Pia alikuwa akijenga urafiki mkubwa na wachezaji wakubwa wa Brazil ambao walihakikisha anakuwa nao karibu, akipiga nao picha na muda mwingine kuzunguka nao ili tu iwe rahisi kwake kupata timu, kwa kuwa walimkutanisha na viongozi mbalimbali wa timu za Brazil na hata nje ya Brazil. Aliwaaminisha watu kuwa yeye anacheza nafasi ya ushambuliaji. Huyu baharia alidanganya watu na kuwaaminisha kwamba yeye anajua boli sana, na uongo huo aliishi nao kwa zaidi ya miaka 20. Carlos alifanikiwa kujiunga na klabu 12 tofauti akijinasibu kuwa ni mshambuliaji matata wa muda wote. Katika historia, Carlos anafahamika kama mshambuliaji ambaye hakuwahi kupata goli hata moja katika karia yake ya miaka 20. Uongo wake na utapeli wake wa hali ya juu alikuwa anaufanya hivi. Mwamba alikuwa anatafuta klabu na kuwashawishi viongozi wa klabu kuwa yeye ni striker mzuri tu, na akikubaliwa basi alikuwa anatia saini mikataba mifupi mifupi, ila wakati wa mechi lazima alete sababu au afanye tukio ili akwepe kucheza. Mara nyingi alisingizia kuumia, hasa akiwa mazoezini. Aliigiza kupata majeraha ili kukwepa mechi. Hakuwahi kucheza mechi yoyote katika karia yake, hata kwa dakika 5 uwanjani. Lakini kutokana na njama zake, Mwamba alikuwa anaingiza pesa ndefu mno.
Kuna wakati alipoenda Ufaransa kujiunga na Ajaccio, timu iliandaa mazoezi kwa ajili ya utambulisho wake na mashabiki walikuwa wanaruhusiwa kwenda kutazama. Ili kuepuka aibu, alichukua mpira na kuupiga kwa mashabiki, kisha akaibusu nembo ya jezi, jambo lililosababisha aondolewe uwanjani. Kuna wakati rafiki wake wa karibu Fabio Barros alisema Kaysar hakujiunga na Ajaccio kama alivyokuwa akiwaeleza watu, bali alijiunga na Corsica na jezi ya Ajaccio aliyoitumia kulaghai watu alikuwa ni ile aliyompa yeye, ambayo walipiga picha wote, lakini Kaysar alitumia picha, gazeti na leseni feki ya uchezaji aliyokuwa anaionyesha kwamba alicheza kunako klabu hiyo. Wachezaji wenzake walikuwa wanajua anachokifanya, lakini walishindwa kuzungumza, kwani walimwona ni mtu muhimu sana kwao kutokana na ukaribu wake na viongozi, hata wachezaji wakubwa. Baadhi ya maandiko yanamtambua kama mlezi wa mpira wa miguu. Kaysar alikubali kulaumiwa kwa ajili ya wachezaji wenzake pale walipoingia kwenye matatizo. Pia alikuwa akiwatafutia wanawake na kuwapeleka katika kumbi za starehe. Katika mahojiano yake, Kaysar aliwahi kusema kuwa the greatest footballer never to play football. Kaysar ambaye alikulia katika mitaa ya huko Botafogo alisema alijifunza tangu akiwa mdogo kwamba alitakiwa kutumia zaidi ya akili yake ili kuweza kuishi. Alisema kuwa yeye ni mfano wa mtu ambaye ameishi kwa kutumia ujanja na nguvu ya mapenzi, kwani alijua fika kuwa unapozaliwa kwenye familia masikini nchini Brazil, kuna njia tatu za kupata heshima. Lazima uwe mzuri katika mpira wa miguu, uwe mzuri katika mapigano, au uwe mzuri kwa upande wa wanawake. Mpira wa miguu ulikuwa njia ya Kaysar katika kutoka kwenye dimbwi la umasikini, na hata hivyo, alipofika miaka 1980, teknolojia ilikuwa zaidi na ikawa ngumu tena kufanya hicho alichokuwa anakifanya. Baada ya miaka mingi ya ulaghai ndani na nje ya Brazil, aliamua kuachana na soka na kazi yake nyingine ikawa ni kushawishi wanawake kumpa pesa. Kutokana na ustaa wake, alifanya kazi hiyo kwa muda sana. Na sasa star huyo anafundisha mazoezi ambayo ni kwa upande wa wanawake tu, na hadi leo bado anasimulia stori yake mwenyewe. Ulaghai maarufu na hatari zaidi kwa Kaysar aliwahi kuufanya ulitokea wakati anaitumikia timu ya Bangu, klabu ndogo iliyopo eneo la magharibi, ambayo ni sehemu yenye heshima kubwa katika soka la Brazil, kwani ndiko ilikochezwa mechi ya kwanza ya mpira wa miguu nchini Brazil. Mwaka 1985, Bangu walikosa kushinda kombe la ligi kuu ya nchini Brazil kwa mikwaju ya penalti, mafanikio ambayo yangekuwa na alama kubwa, kwani haikuwa timu tishio na ilifanikiwa kushangaza watu wengi msimu huo. Hadithi yao ilifanana na ile ya Leicester ya mwaka 2015. Wakati huo Bangu ilimilikiwa na Castro de Andrade ambaye alikuwa bosi wa michezo ya kamari nchini Brazil na alikuwa na utajiri wa kutosha na alikuwa na urafiki mkubwa na aliyekuwa rais wa FIFA kwa wakati huo, Joao Havelange. Kaysar alikuwa mtu hatari na mafia. Kuna wakati baada ya mechi moja hivi aliwahi kumfukuza mwamuzi akiwa na bastola kiunoni. Hata hivyo, aliingia katika mtego wa Kaysar na akamsaini. Kichwa cha habari cha moja ya magazeti ya wakati huo kiliandikwa, Bangu imepata mfalme wake. Usajili wake ulivuma sana. Alipofika katika timu kwa mara ya kwanza, aliendelea kuwaambia kwamba ana majeraha. Kama kawaida yake, rais wa timu hiyo alimpenda sana Kaysar kutokana na ujasiri wake, namna anavyoshirikiana na wenzake na anavyokubalika na wanawake. Alipenda tabia ya Kaysar kiasi kwamba alitamani sana kuona muda wote akicheza mpira kiwanjani, jambo ambalo hakuwahi kuliona. Mwishoni mwa juma, Kaysar alikuwa akifanya mazoezi ya kurudisha utimamu wa mwili. Ilikuwa ni mida ya saa 4 hivi asubuhi. Akapokea taarifa kwamba rais wa timu amesema anataka kumwona kwenye benchi siku inayofuata. Kaysar alishtuka sana na kuanza kulalamika kwamba hakuwa amepona kisawasawa. Kocha wake akamtuliza na kumwambia kuwa hatocheza bali atakuwa tu katika benchi.
Katika mchezo huo Bangu ilianza vibaya, ikawa inaongozwa kwa bao 2-0. Castro alituma ujumbe kwa kocha kwamba ni wakati wa kumtumia mchezaji nyota ambaye ni Kaisar. Hadi kufikia wakati huo, Kaisar alikuwa na chaguzi mbili. Angeweza kuingia uwanjani, jambo ambalo hakutaka kabisa litokee, na njia ya pili ilikuwa ni kukataa kuingia, na angefanya hivyo angekuwa amekwisha, kwani angemkasirisha sana Castro ambaye alikuwa akiogopewa. Hivyo Kaisar alipata njia ya tatu wakati akiendelea kufanya mazoezi. Kaisar alisikia shabiki wa timu pinzani akimwita kwa jina la kumkejeli, hivyo akatumia njia hiyo kama kisingizio cha kuanzisha ugomvi na mashabiki wa timu ya ugenini. Aliondolewa uwanjani kabla ya kuingia, na alipoitwa na mmiliki wa klabu kwa ajili ya kujibu kwa alichokifanya, Kaisar alisema shabiki aliyempiga ngumi alikuwa akimtukana rais wa timu hiyo, na ndiyo maana aliamua kumpiga, kwani rais wa timu hiyo kwake ni kama baba yake wa pili. Hivyo alifanya hivyo ili kulinda heshima ya rais wake anayemkubali sana. Mmiliki huyo akaingia kwenye mfumo, kwani alifurahishwa sana na akamwongezea mkataba na akampa na nyongeza ya mshahara mara mbili. Na huyo ndio Castro Henriquez Raposo, maarufu kama Carlos Kaisar, mchezaji aliyewaaminisha wapenzi wa soka kuwa yeye ni striker mkubwa japokuwa hajui chochote kuhusu soka.
TV3, TV3, Game on.